Sasa kutuvugu, kumbe kamleta bundi, kumbe bundi akakutana na fimbo, bundi akafa. Kumbe bundi anapokufa naye anafanyaje? Anakufa. Amina, haleluya. Nataka tu nikueleze kwamba vita vya kiroho ama shida tulizo nazo haziko katika ulimwengu wa mwili. Yaani ukiona hata kama ni mguu unakuuma, hata kama unaona una ugonjwa, hata kama unaona huzai, vita viko ulimwengu wa roho. Ukiona unakaa kwenye nyumba siku mbili umefukuzwa, ulimwengu wa roho. Ukiona umeajiriwa kazi haukai, ulimwengu wa roho. Ukiona hupati kazi, ulimwengu wa roho. Ukiona ndoa yako inasumbua, ni ulimwengu wa roho. Ukiona watoto wanasumbua, ni ulimwengu wa roho. Ukiona huduma yako haikui, ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo tutajifunza pia, usiweke uadui na mtu. Usiweke uadui na mtu. Hata kama unamjua anatumiwa, usiweke uadui na mtu. Wewe nenda ulimwengu wa roho. Wala jina lake usitaje. Wewe taja katika ulimwengu wa roho ile roho inayosumbua pale. Haleluya. Haleluya. Ninakwambia hivi, utamwona Bwana katika maombi ninayoyapenda kuliko yote ya vita vya kiroho. Maana ninakung'uta, najua kwamba ninakung'uta, najua unamalizika kabisa. Amina. Siku moja tulikuwa na huyo mama tumekuja naye, tukaona tunasumbuliwa mahali, tukasema tutaomba, tukasema tutafunga siku 3, lakini tutajinyenyekeza kwa Bwana kwa muda, lakini tutapambana katika ulimwengu wa roho. Tukapambana katika ulimwengu wa roho, na huyo mama ni shahidi yangu hapo. Pambana kabisa, pambana kabisa, pambana. Tunafunga mpaka kibwebwe, mpaka kuna kucha. Asubuhi yake tukamkaribia yule mtu. Mimi nikamwambia za asubuhi, aligeuka alitema mate huko. Tukacheka. Tukacheka. Huyo mama ni shahidi yangu, tukacheka. Sasa wewe siku ndio tumepambana kwamba unatusumbua. Tumepiga ulimwengu wa roho. Asubuhi anageuka pembeni anatema mate, anatema vitu gani? Alafu akaanza kuambia watu, huyu mimi simpendi mpaka kufa. Anasema yani fulani simpendi mpaka kufa. Na mimi moyoni mwangu nikasema hatutapendana, maana ni falme mbili ambazo haziwezi kuendana. Haleluya. Ni falme mbili ambazo haziwezi kwenda sawa sawa. Falme mbili. Wewe tangaza hunipendi katika mwili, mimi natangaza katika ulimwengu wa roho kwamba unasagwa kabisa. Tena ukicheza unahamishwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tumekuja safari hii tujifunze habari ya vita ya roho. Vita vya roho, vita vya kiroho, vita vya rohoni ambavyo havipiganwi katika mwili huu, wala havipiganwi kwa silaha za mwili, hazipiganwi kwa panga wala kwa shoka wala kwa bunduki wala kwa matusi wala kwa mashambulizi ya maneno wala kwa kurushiana maneno. Ukiona vita unapigana, unarushiana maneno, hapa huwezi kushinda, kwa sababu sisi vita vyetu iko katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hebu tuangalie, tumesema vita hii inamhusu kila aliyepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, yani mlokole. Kwa hiyo walokole wote wanahusika na vita hii. Hebu tuende katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 17. Sura ya 12 mstari wa 17. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Naomba tufuatane pale. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Ndio maana nasema hii vita Kwa hiyo kwa kadri unavyoshika ushuhuda ndio vita inazidi, kwenye kazi inazidi, kwenye huduma inazidi, kwenye watoto inazidi, kwenye biashara inazidi, kwenye darasani inazidi, kwenye uzao wako inazidi. Kwa kadri unavyozishika nini? Amri za Mungu na kuwa na ushuhuda. Kwa hiyo hakuna mlokole ambaye hana vita, labda kama wewe una urafiki na shetani. Kama una urafiki na shetani, maana mimi nawasikia walokole wengine, utasikia mimi nashukuru Mungu, yaani najaribu sina, lakini wengine wale wa kiroho kabisa kanisani, wale wa kiroho tunaoona wa kiroho, yaani ndio watoto wao wanapata mimba, yaani wa kiroho ndio biashara haziendi, yaani wa kiroho ndio ndoa zinasumbua, yaani wale wa kiroho. Mimi nashangaa huo ukiroho wao. Ukiona mtu anafuatwa na vita hivi vya kiroho, huyo ndio aliye na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ukiona mtu anapita kwenye majaribu, huyo ndio ana ushuhuda wa Yesu Kristo. Ukiona unalala, shetani hakufuati kabisa, wewe ni rafiki wa shetani. Na ndio maana huombi, unaona umeamka salama. Na ndio maana haujibidishi katika Kristo, unaona uko salama, kwa sababu wewe tayari ni wa shetani. Kusali unasali kanisa la walokole, lakini utumishi na roho yako iko kwa shetani, kwa sababu huna uadui na shetani. Kila mlokole anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, na wote wazishikao amri na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo, akasema nitakwenda nifanye vita nao. Kwa hiyo vita ya kiroho ni kama chakula kwa mlokole. Haleluya. Vita ya kiroho ni kama chakula kwa nani? Kwa mlokole. Lakini anasema tutashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye atupendaye. Halafu anasema kushinda ku mikononi mwa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo katika vita tutapita, lakini tutashinda, na zaidi ya kufanyaje? Ya kushinda. Na anayetupigania vita hiyo ni yeye, ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi, ndio jina lake, jemedari wa vita, mkuu wa vikosi, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme, maana vita vyote ni lazima ashinde, lakini kila mlokole ni lazima apigane. Haleluya. Sasa wewe ukileta ulokole, nakwambia utasali kwenye kanisa la walokole, lakini ukiona vita hiko mbinguni ujue hutaenda. Kama una, yani mimi nakwambia kipimo kimoja wapo, kama wewe ni wa kiroho, vita. Na unashindaje? Unaenda mahakamani? Unashindaje vita vyako? Unapeleka kwa mjumbe?